Haleluya.
Amen.
Tunapoenda mbele zake ili atuone, tunafaa tuwe na nini?
Imani.
Imani. Imani ndo inafanya Mungu anakupatia mambo yako yale unayoyataka. Ni ndoa, sawa. Ni kazi, sawa. Ni mume, sawa. Ni mke, sawa. Mungu hajakuzuia usitamani chochote ambacho ni kwa ajili ya manufaa yako. By the way, unajua hata ndoa lilikuwa ni wazo la Mungu, sio la wazo la mwanadamu. Maana Mungu alipomuumba Adamu pale kwenye bustani ya Edeni, alimwangalia na akasema, si vyema huyu akae peke yake, wacha nimfanyie msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe unaomba ndoa sio makosa kabisa, maana heri uolewe na mwanadamu kuliko kuolewa na jini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameolewa na majini. Haleluya. Na si kwamba ni jambo fani, wanateseka. Amen.
Amen.
Kila akitaka kuingia kwenye ndoa, lile jini linafanya vita, either vita vya kiafya, sometimes vita physically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, so kuna watu wanapitia vitu. But I'm here today to tell you ya kwamba Mungu anaenda kukujibu.
Amen.
Mungu anaenda kukujibu.
Amen.
Huyu Mungu anayejibu maombi leo anaenda kukujibu.
Amen.
Wapi? Shangwe! Yesu hajasikia chochote. Yesu hajasikia chochote.